Hospitali ya Taifa Muhimbili tawi la Mloganzila kwa mara ya kwanza imeanza kutoa huduma za matibabu ya kuvunja mawe kwenye figo na mfumo wa mkojo kwa njia ya mawimbi mshtuko, ambapo kwa huduma hiyo sasa mgonjwa anaweza kutibiwa ndani ya dakika 45 hadi saa 1 na kuondoka badala ya mfumo wa zamani uliokuwa unachukua hadi miezi mitatu. Mwanahabari wetu Godfrey Monyo anaripoti.
Akizungumza hospitalini hapo, mkurugenzi mkuu wa Muhimbili Profesa Lawrence Museru amesema tayari wagonjwa wawili wameshatibiwa na wanaendelea vema.
Tumeanza kutoa huduma hii mapema mwezi Juni mwaka huu kama tulivyowaahidi wa Tanzania, ambapo jumla ya wagonjwa 8 wameshanufaika na matibabu haya ambayo yameonyesha matokeo mazuri. Na leo tumepanga wagonjwa wawili wapate huduma hii, na labda wenyewe wachache mtashuhudia inavyotolewa.
Baadhi ya wagonjwa waliofanyiwa matibabu hayo wamesema yalikuwa mepesi na yasiyokuwa na maumivu yoyote.
Baada ya operation, kusema kweli ni operation nzuri sana kwa sababu huhisi maumivu yoyote, na baada ya operation mimi niliruhusiwa kutoka nikarudi nyumbani bila kuhisi maumivu yoyote yale.
Ni siku hiyo tu, yani ilikuwa kama dakika 50 au lisali moja. Na nilipotoka pale nilikuwa tu vizuri, na mpaka sasa hivi naendelea vizuri. Nawashukuru sana madokta.
Dr. Hamisi Isaka ni mmoja wa wataalamu wa huduma hiyo ambaye anasema mgonjwa akiwa anapatiwa huduma hiyo wala hahitaji kupewa dawa za usingizi, anakuwa macho na anashuhudia zoezi linavyokwenda.
Kwa njia ya upasuaji mkubwa ukifanyika, mpaka mtu kuweza kurudi kwenye hali yake ya kawaida na kuweza kufanya shughuli zake, inaweza ikachukua kuanzia mwezi mmoja mpaka miezi 3, inategemeana na mgonjwa.